Ni muhimu pia kutatua migogoro ya ardhi kwa kuwatembelea wananchi katika maeneo yao badala ya kusubiri migogoro iwakute watendaji ofisini. Jingine ni swala la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu sheria mbalimbali zinazotawala masuala ya ardhi ili wananchi waweze kuzifahamu na hivyo nao watimize wajibu wao. Swala jingine nilisisitize ni la kufanya kazi kulingana na maelekezo kama yalivyoainishwa katika mkataba wa huduma kwa wateja. Mkataba huu ninatambua ulitolewa na Wizara ya Ardhi mwezi Mei 2021, lakini sina uhakika kama wadau wakubwa wa ardhi ambao ndio wananchi wanaufahamu, na hivyo ni muhimu sana ili wajue nao haki zao wanapotaka kuhudumiwa. Jingine pia tuendelee na kukamilisha kazi zote za urasimishaji wa makazi holela katika halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma. Kipaumbele bila shaka ni lazima tuanze na manispaa ya Songea kwa sababu hii ina watu wengi zaidi na ndiyo ambayo makazi holela kama hatutakuwa proactive yatakuja yatusumbue. Zoezi hili japokuwa limeshaanza, ninatambua pia kwamba linakwenda kwa kasi ndogo sana, kwa kushirikiana na maafisa ardhi, lakini pia na ofisi ya TAKUKURU, mkatoe elimu ya namna bora ya kufanya usuluhisho wa migogoro ya ardhi kwa wajumbe wa mabaraza ya ardhi ya kata. Eneo hili la kata ndilo limeonekana kwa sehemu kubwa kuwa kikwazo katika kutenda haki kwa wananchi. Maafisa ardhi wote wa halmashauri ninawaelekeza mkafanye vikao na wenye viti wa vijiji na kuwapa elimu ya usimamizi wa ardhi. Hili nalo ni muhimu kwa sababu bado tuna ardhi kubwa katika mkoa wa Ruvuma ambayo haijaanza kutumika kwa uzalishaji. Vijiji vina ardhi kubwa, lakini hawajui mamlaka walionayo na sheria inavyowaongoza kuhakikisha miliki ya ardhi katika vijiji vyao inakuwa ile ambayo ni endelevu, yenye tija na haileti baadaye malalamiko ya wananchi kuhusiana na namna ilivyogawiwa au kutumika kwenye maeneo yao.